E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Niliweza kukuletea, ilikuwa ni juzi Hamisa, by the way, ilikuwa ni jana. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya rafiki yake Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Bambina Mek, na picha mbalimbali ambazo Hamisa aliweza kuziposti kupitia akaunti yake Instagram na kumuwish happy birthday huyu Bambina kwa kumwambia kwamba Mungu alikuwa upande wangu kwa kunipa rafiki kama wewe katika hii crazy generation. Happy birthday best till the wheels fall off. Sasa hapa hizi ni picha by the way ambazo walikuwapo kwenye private jet. Sasa kuna hizi video ambazo zimeweza kupostiwa ambapo Hamisa alikuwa eneo la tukio kwenye hiyo birthday party ya kwake Bambina. Sasa hapa kiukweli maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana kura maisha na hakikisha kila siku adui yako hakosi cha kukuzungumzia. Akaza pia kwamba umeanza mama Dylan, kaweka emoji za love kwa sababu kwamba tulimisi sana shengesha au heka heka. Mimi napenda sana mambo haya. Anasema ni smart kila sehemu, pambe tu. Yani anasema kwamba ni lady in ready, we uogopi. Kwa sababu kwamba mdada unayesoma hii comment nishakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Yakaza pia kwamba Misa eti siku hizi nao wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana, omba baraka za Mungu tu, adui watakupenda wenyewe. So huyu hapa anasema kwamba hadi wale ambao walikuwa hawampendi Hamisa sasa hivi wanampenda huko. Anasema katika maisha omba baraka tu, adui atakupenda mwenyewe kisha kuwa na mafanikio. Yakasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba adui wameweka silaha zao chini na sasa wanampenda Hamisa. Anasema wale wanaopenda nyamanyama, mapaja makubwa, makalio makubwa, appetizer for weight again inawafaa. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba lady in ready anasema we love you both. Kwa sababu kwamba hapo wapi Hamisa, nataka nije na mimi kupiga picha na wewe. Kwa sababu kwamba we kitoto kichafu hawezi kukujibu, huna brand. Kwa sababu kwamba akikujibu niite mbwa. Kwa sababu kwamba beautiful Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba njooni kwenye page yangu. Kwa sababu kwamba I need to come visit soon. Akaja akasema kwamba my queen. Kwa sababu kwamba anasema kifaa cha Aziz Ki. Hakikisha wakati wanakusema kwa mabaya huku roho zao zinakukubali. Kwa sababu kwamba mama Domo ni mzuri. Kwa sababu kwamba naomba nikuletee zawadi jamani. Kwa sababu kwamba ndo maana anasema kwamba ndo naenda kukopa mkopo oya, naombeni mniombee ili nije nimtolee mahari Hamisa Mobetto, nampenda sana. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema boss lady have this kind of dress. Au akaja akasema au sio mama, kwa sababu kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Kwa sababu kwamba Hamisa wangu nakupenda sana, superstar wangu bi mzuri. Kwa sababu kwamba yes baby enjoy to the forest. Kwa sababu kwamba happy birthday Bambi. Kwa sababu kwamba yani siku hizi bwana Hamisa wewe unazidi kuwa mzuri mpaka huwa nalia peke yangu. Kukosa hela huku jamani, unakosa vitu vya muhimu, unaishia kuviona tu kwenye TV. Kwa sababu kwamba that great sister. Huyu akaja akasema wow amazing, so beautiful. Hamisa unajua kubeti kweli. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri kivutio, itoshe tu kusema kwamba umeshindikana kiranja wa taifa. Kwa sababu kwamba agreed madam Hamisa Mobetto you are so beautiful. Au akasema pia kwamba da Hamisa kama haunyi vile. Kwa sababu kwamba 10 out of 10 minus 10 is equal to 0. Au akasema pia kwamba mazagazaga, kaweka emoji. Kwa sababu kwamba Minister of Enjoyment, lady in red, have your roses. Kwa sababu kwamba as you absolutely should. Au akaja akasema pia kwamba enjoy kipenzi changu mie.
Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana bwana. Huyu akasema kwamba pisi ya moto mama la mama. Yani Hamisa Hamisa so wanachana chochote wala si Tanzania. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba classmate anasema kwamba why should not I have to worry? Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba my classmate enjoy your life mama. Kwa sababu kwamba looking nice we Hamisa wewe the one and only hello. Akasema pia kwamba uko sexy sawa bwana. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri mwaya, pendeza kwelikweli mrembo. Au akaja akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba anauza stone nipo Mbeya. Kwa sababu kwamba Hamisa rudi sasa. Kwa sababu kwamba mitungi ya shisha ipo ya kutosha, okay. Kwa sababu kwamba haya bwana. Kwa sababu kwamba mama wawili na wapenda nyie wote. Mwambino kakosea kweli kukuacha mrembo kama wewe. Au sasa pia kwamba salamu alaikum. Vimba Misha. My lovely my role model. Wewe akasema pia kwamba komesha dada. Kwa sababu kwamba queen is back. Keep enjoying, life is too short. Hello Hamisa ila nyie. Kwa sababu kwamba saving hotness. Au akaja akasema nawapenda sana. Kalio langu lina au akasema pia kwamba my role model Hamisa. Kwa sababu kwamba cabbage na kata kero na kitambi aina zote hadi kitambi cha uzazi ndani ya siku 7 tu. Kwa sababu kwamba tushakoma mama yetu, no comparison, you are so beautiful. Kwa sababu kwamba Mobetto fans gonga like hapa. Beautiful Hamisa. Yakasema pia kwamba nasemaje, beautiful with the brain. Beautiful with the brain. I love you so much Hamisa. Au hapa akaja akasema kwamba da wasokupenda kazi wanayo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Oh, anasema kwamba beautiful with a brain. Kijukuu changu nawapenda sana, shemeji yake Ally Kamwe. So yeah, hizo ni subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.